Shukuru mambo mengi ambayo yameendelea mwaka huu, na hasa hata na theme ya mwaka huu ya urithi. Bwana atukuzwe. Nilikuwa naangalia hata katika hali ya ahadi ambayo Mungu alimpa Daudi aliposema, nimemwona mtu ambaye ni wa moyo wangu. Haleluya. Na Daudi akafanya jitihada kubwa sana kuenenda na Mungu. Katika ahadi aliyoahidiwa akaifuata kuitimiza. Bwana apewe sifa. Na Mungu akamwambia Daudi, kwa sababu umeweka moyo wako kunitafuta na kunitumikia, hakutakosekana mmoja wa urithi wako katika kiti cha ufalme. Bwana atukuzwe. Na Mungu ni wa ahadi. Tangia Daudi aingie mamlakani, walitawala miaka 400. Kukiwa na mtu ambaye ameitanishwa na Daudi katika ufalme. Bwana apewe sifa. Mambo kama yale nayanena kwa sababu gani? Ili utazame ahadi za Mungu zinaweza kuonekana kama ziko mbali sana, ama tuone kama tuko mbali na Mungu, lakini Mungu ni wa ahadi. Bwana apewe sifa. Ikiwa ameweka msingi wa kuwa sisi ni warithi katika ufalme wake, hakuna jambo linaweza kuzuia ikiwa tutamwamini. Bwana apewe sifa. Na sasa hatutafuti msingi. Msingi ni Yesu Kristo. Hata niliweza wakati huo kuuliza akina Shosho, nikawauliza kuna mtu ambaye wanaweza kumkumbuka aliyewafanya maisha yao yakasimama? Bwana atukuzwe. Haleluya. Ni lazima kuna mtu ambaye amekuongoza mpaka sasa kusema na kweli nimemuona Mungu, kwa sababu naye alikuwa ni msingi, nawe ukakubali kujengwa juu yake, kama jinsi ambavyo ameweza kuyainua haya madhabahu ili tuweze kutimiza ama kufikia ndoto zetu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na wakati mwingine huwa nasema kanisa inakuwaga ni shule. Usitoke hapa kaa haujashika jambo. Unaomba, Roho Mtakatifu anakupa ufafanuzi. Naweza kuwa sitaweza kuongea mambo yote, lakini kunavyo jinsi Mungu atakuongoza ili utengeneze huo msingi. Bwana apewe sifa. Maana hata katika shule tuna walimu, na mtoto akienda pale, anapotoka anakuwaga ana ufahamu. Bwana atukuzwe. So sasa tunapoangalia msingi wa Mungu maishani mwetu, ni kuwa kunazo ngazi ambazo ameziweka. Ikiwa tutazifuata, hakika tutatimiziwa. Bwana apewe sifa. Sijui niwape mfano mmoja. Ni takriban miaka 175. Haleluya. Pengine utaniuliza 175 years ulikuwa wapi? Na niseme tu kama Yesu alivyosema, kabla Abrahamu aweko nilikuweko. Haleluya. Niliweza kurithiwa, ama kuna mtu ambaye aliahidi urithi juu yangu na sikuupokea, lakini hata sasa najua hiyo ahadi iko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa wakati ahadi hiyo ilikuwa inafanywa, nilikuwa mdogo sana. Na mwenye alikuwa anaifanya alikuwa ni mzee sana. Bwana apewe sifa. Lakini neno alilolinena hata wa sasa naliona likitimia. Bwana atukuzwe. Na tumesikia shuhuda nyingi hata hapa kanisani. Ndiposa nataka uweke msingi Wa imani kwa Mungu na kukubaliana na aliyoahidi. Maana hata dada yetu juzi nikakumbuka akisema baada ya miaka nyingi waliweza kupokea urithi ambao hawakujua kama wataupokea. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanamuamini Mungu. Ni kwa sababu wanamuamini Mungu. Na jambo lile ninapolichukua kwa njia nyingine, huliona katika maisha ya mtu anaitwa Paulo ama Saul kabla aokoke. Saul alikuwa ni mtu alikuwa amesoma sana, ni mtu ambaye alikuwa na bidii kutumikia, alikuwa anatumikia ule ushirika ambao ulikuwa unaongoza wakati ule katika Israeli, ambao haukuwa unataka neno la Mungu ama Yesu aweze kutajwa pahali popote. Na Paulo, kwa sababu mimi huchukua mfano wake sana, maana yeye ndiye amehubiri kuhusiana na imani na kujitolea. Alipokutana na Mungu, neno linasema ni katika Wakorintho wa kwanza pale 3 kuanzia 10. Mambo mengi aliyokuwa ameyahesabu kuwa vitu aliona bure. Bwana apewe sifa. Na anaweka mifano ya kuwa katika nyumba kuna dhahabu, kuna vyuma, vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka kwa kazi. Bwana atukuzwe. Haleluya. Unaweza kuwa pengine unaona kama haujafika kile kiwango cha dhahabu, pengine unaweza kujiona wewe kama ni nyasi. Bwana apewe sifa. Lakini dhahabu na chuma huwa ziko chini, huwa zinawekwa nguo na nyazi. Bwana atukuzwe. Na hakika Mungu analo jambo ambalo anataka uweze kulitimiza. Bwana atukuzwe. Juzi Jumapili tulikuwa tunafundishwa kuhusiana na mtu anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni yule aliyekuwa mdogo wa wana wa Yakobo ama Israeli. Na katika ndoto zake alikuwa anaona utawala ukiwa juu yake. Bwana apewe sifa. Na tukafahamishwa yale mambo aliyoyapitia, tuliambiwa ni 3 P's. Na katika yale yote alikuwa nalo tumaini kuwa nitatimiza ahadi niliyoiona. Bwana apewe sifa. Nasi tukiwa katika ule msingi wa Mungu, msingi wa Yesu Kristo, ni kuwa tusikufe moyo. Haleluya. Maana wakati mwingine huwa tunaona kama hatujatimiza, hatutatimiza, lakini uzuri ni kuwa yeye ameahidi na ni mwaminifu, atatimiza. Na hatutaweza kuenenda peke yetu kama hatakuwa pamoja nasi. Na tuweze kukubali hata nasi kuwa wa kukubali kubeba wengine. Bwana apewe sifa. Maana tunaona ninaongea kuhusu foundation ama msingi. Msingi hauishi pahali umesimama.
Maana msingi unawekelewa mwingine. Wakati mwingine huwa tunaonekana Wakristo kama hatuenendi mbele, kwa sababu ukifika pahali unaona kama umefika mwisho, hautaki mwingine akulalie. Bwana atukuzwe. Lakini ikiwa tutaenenda na upendo ambao ni msingi wa Yesu Kristo aliyekufa ili sisi tuweze kuwa na uhai, na sio tu uhai wa sasa, uhai ulio wa milele, uhai ulio na urithi. Bwana apewe sifa. Kuna mambo nilikuwa nimejaribu kuangalia. Jambo la kwanza ni kuwa Yesu alikuwa Mungu na alikuwa mwanadamu, the perfect man. Hallelujah. Na alijaribiwa, hakuwa na makosa. Lakini sasa anatuongoza ili tuweze kufikia hatima yake. Yeye ni mkamilifu na yeye amejitolea kutuongoza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukijenga msingi wetu, ama tukiwa mawe yaliyo hai na tukubali kujengwa juu yake, hakika hata nasi tutawafuta wengi kwake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tukikubali yani kumuiga. Je, unaweza kumuiga Yesu? Ni swali. Unaweza kumuiga Yesu? Unaweza kuvumilia? Haleluya. Unaweza kubeba mzigo wa mwingine? Bwana apewe sifa. Na hapa siongei mambo ya pengine unaweza kukopesha mtu pesa ama nini. Wakati mwingine mambo ya mali huwafanya watu wengi wakose kukaa katika msingi, kwa sababu kama tulivyofundishwa wakati mwingine hapa na mwalimu kuhusu msongo wa mawazo. Haleluya. Lakini ikiwa utajiweka katika mpango wa Mungu, ikiwa utafuata ahadi yake kuwa sitakuacha, hakuna wakati nitakufukuza. Bwana apewe sifa. Mwanadamu anaweza kupata kitu halafu aseme hapana, hatutagawana. Lakini Mungu anavyozidi kuwa na utukufu, hivyo hivyo ndivyo huwa anawainua watu wake. Bwana apewe sifa. Tukimuinua Mungu katika kanisa hili, hakika naye atawainua watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye kama jinsi alivyojitolea, tukimuiga, hakuna wakati tutakosa dhabihu ya kuenenda mbele yake. Bwana apewe sifa. Na Mungu anapendezwa na nini katika watu wake? Jambo la kwanza ni kujitolea. Haleluya. Maana ukisoma katika Biblia, wale watu wengi ambao tunaowasoma ni wale waliojitolea na wakajiweka nafasi ya Mungu awatumie ama Mungu aweze kudhihirika kupitia kwao. Bwana atukuzwe. Kujitolea ni hivyo kusema naweza kukubali mwingine awe mkubwa. Haleluya. Ninaona wakati mmoja Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu, na wakati wanafunzi wake akiwa gerezani walimkuta wakamwambia, tumemwona uliyembatiza akibatisana na ana watu wengi. Yohana akamwambia, inafaa huyo mmoja asidiwe na mwingine apungue. Bwana apewe sifa. Bwana atukuzwe. Haleluya. Najua naongea yani leo kwa nguvu kwa sababu ninatazama na ninajua siku ya leo ni ya akina mama ambao Leta uhai na wanazidi kupungukiwa. Bwana atukuzwe. Wanapungukiwa na nguvu, lakini wanaleta nini? Uhai. Bwana atukuzwe. Sio hivyo kwa Mwokozi wetu. Hata kama hayuko, bado anazidisha kutimiza ahadi zake. Bwana atukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo hata nasi tunapo kaa katika zile ahadi, kunao watu wengine watakuwa wanasema pasipokuwa ni Mama Teddy singekuwa hapa, pasipokuwa ni Baba Abi singekuwa hapa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kunao ule mwongozo ambao umeutazamia kuutimiza, na kutimiza ni kuacha mwingine akiwa kileleni. Bwana atukuzwe. Jambo la kujitolea, hilo ni jambo la kwanza. Jambo lingine ni kuwa wewe, nitasema nini? Wacha nitumie mfano na kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5:22, ambacho ndicho kipimo ambacho mtu ambaye ako juu ya msingi anajipima nayo. Bwana atukuzwe. Maana tunasoma tunaambiwa kunayo matunda ya Roho. Bwana atukuzwe. Yesu katika mambo yote aliyoyafanya, hakuna wakati hata mmoja aliweza kunungunika, wala hakuonyeshana husuni. Hata wakati alikuwa na husuni, alikuwa anawahimiza watu. Bwana atukuzwe. Naona hata wakati alikuwa katika shamba la Gethsemane akiwa analilia, hakuwa analia kwa sababu yake mwenyewe. Alilia kwa sababu alijua kuna watu, mimi na wewe, ambaye tutakuwa wakati huu, na asipotimiza yale, mimi na wewe tutakosa ahadi hiyo ya maisha ya milele. Bwana atukuzwe. Haleluya. So Biblia inapotuambia kuna furaha. Furaha ni jambo ambalo huwa halionekani. Bwana apewe sifa. Maana kuna watu wengine hata anaweza kukosa kucheka ili usifurahi, lakini moyoni kuna mtu anaweza kukufurahisha hata kama hacheki. Bwana atukuzwe. Amani. Kuwa na amani wewe mwenyewe unawapa wengine amani. Haleluya. Na uvumilivu. Kuvumilia ni mambo mengi ambayo Mkristo anaweza kukosa kuvumilia, lakini katika msingi ambao amewekwa, usipovumilia hawezi ukaafikia ahadi. Bwana apewe sifa. Nilipeana mfano huo wa miaka 175. Na ukitazama miaka hiyo yote watu wengi wamekufa. Bwana atukuzwe. Na kuna watu ambao hata sasa huwa hawafikii urithi wao. Bwana atukuzwe. Unakuta mtu amezaliwa hakufikisha ile miaka ya kuchukua urithi wa babu yake ama baba yake, anaondokea katikati. Na wengine wanakosa urithi kwa sababu hawana shamba. Bwana apewe sifa. Lakini urithi wa Mungu huo ni urithi wa kweli. Bwana apewe sifa. Maana mambo kama haya tunayo yaona kwa Mkristo sio mambo ambayo yanaweza kupatikana kwa mali ambayo yanaonekana na macho. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu Ameweka huo msingi na ahadi. Maana foundation ya Mungu ni kuwa msingi wake una ahadi. Na tunapokea hizo ahadi ikiwa tutakubali kumwamini, ikiwa tutakubali kuongozwa na yeye, ikiwa tutakubali kujiashiria kwake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Si mnajua watu wengi hata wanaweza kuwa na mali lakini hawakuli. Akiambiwa kula kuku hakuli. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa katika msingi wa Mungu, hata kama utakuwa mgonjwa, hata ukiwa utakuwa mgonjwa, kama tunavyosoma kitabu cha Ayubu. Ayubu alipitia machungu mengi sana. Akakataliwa na watu, familia, marafiki. Lakini kunalo neno alikuwa anasema, hata kama Mungu ataniua, sitatoka kwake. Bwana apewe sifa. Na ukitazama katika yote aliyoyapitia, alisimama na ahadi ya Mungu. Japo kuwa mwili wangu utaisha, ninajua Mwokozi wangu nitamuona. Bwana apewe sifa. Hata sasa najua yani sisi zote tunayo mambo ambayo tunayatamani katika maisha. Ningetaka kutimiza haya, ningetaka kutimiza haya. Ningetaka familia yangu ikae hivi, watoto wangu wakae hivi. Bwana atukuzwe. Na ikiwa msingi wako ukatika Kristo, kama jinsi neno linasema, mbingu na dunia viliumbwa kwa vitu ambavyo havikuwepo. Neno ambalo unalitamka ukiwa juu ya msingi ni lazima yatatimia. Bwana apewe sifa. Inawezekana sio wewe siku ya leo utaurithi ule urithi, lakini watoto wa watoto wako wataurithi. Ni kwa sababu gani? Umefanyika msingi. Ikiwa ni familia iweze kujengeka pale, ikiwa ni kanisa, Bwana apewe sifa. Maana kuna pahali ambapo huwezi ukatoka, hata ukiwa mmoja wewe ni kanisa. Bwana apewe sifa. Maana neno la Mungu linasema, Yesu alisema, alimwambia Petero, kwako wewe Petero, wewe jiwe. Haleluya. Na hiyo ni jiwe pia ni msingi. Hata wewe Mungu kunayo ahadi ambayo ameweka juu yako. Mradi tu ni ukubali na ufuate. Haleluya. Ukiwa katika kile kipimo cha kujipima kuwa hata kama sio mimi nitakayepokea huo urithi, watoto wangu, watoto wa watoto wangu. Haleluya. Maana sasa hapa pahali yani tuko sote, Ibrahimu hakuwa na mtoto, alipata mtoto akiwa na miaka 100, lakini aliwaambia warithi wako. Bwana atukuzwe. Na sasa siku ya leo Ibrahimu akiinuka hivi atazame aone ulimwengu jinsi ulivyo, atachangaa. Lakini kwa sababu alimwamini Mungu na akapita njia zote akimwamini Mungu, zile ahadi ambazo aliahidiwa na Mungu, siku ya leo sisi ndio tunazikulia. Bwana atukuzwe. So kwangu ni kuwahimiza kanisa, tule ama kwa kweli tumejengwa katika msingi ulio imara. Maana msingi Yesu Kristo hakuna wakati atabadilika, hatatingizika. Bwana apewe sifa. Na najua kila mmoja wetu ana matumaini siku moja wakaonane. Bwana atukuzwe. Na unaweza kuwa unawazia mambo ya mbinguni, na huku ndiko amekuita ili utimize ahadi ambazo uweze kupokea ahadi ambazo amekuahidia. Bwana apewe sifa. So ni vizuri kufanya bidii. Tazama, kabla siku hazijaenda, Maana hakuna mtu anajuaga yani kesho. Siku ya leo ukubali uwe msingi, ama kama haujajengeka vizuri ujengeke na ahadi zake ambazo ameahidi. Maana usipokuwa yani na kufahamu ahadi ambazo ameweka juu yako, pengine utakufa moyo, ama utaishiwa na nguvu, ama utakosa ile furaha, ama utakosa amani, hautavumilia. Bwana apewe sifa. Lakini ikiwa umemfanya msingi wako, ahadi zote alizoahidi utazipata. Utapata ahadi zako, utapata za Ibrahimu, utapata za Israeli, Yakobo. Maana hizo ahadi zote ziko katika Biblia. Bwana apewe sifa. Singetaka kuwasomea, maana tukisema ahadi ambazo Mungu ameweka kwa ajili ya watu ambao wanamuamini, wanaomtumainia na wanaoenenda naye ni nyingi sana. Lakini sehemu tu ni moja. Jua kunao urithi na utaupokea ukiwa mwaminifu kwa mwenye kuahidi. Bwana awabariki sana. Haleluya.